Na ndipo kanisa lilipoingilia kati likaamua kunipeleka kwenye hospitali kutibiwa kiuno. Likanipeleka hospitali ya rufaa ile ya Kahama, hospitali ya wilaya. Nilitibiwa pale kwa neema ya Yesu, nilitibiwa muda wa majuma mawili tu, nikapona, nikabaki kuwa natembea na fimbo, na leo nina fimbo. Wale waliokuwa wanauliza maswali ya fimbo, fimbo ilipatikana hapo. Nikawa natembea na fimbo, nikarudi kwenye ubatizo. Nikarudi kwenye ubatizo. Na siku ya kubatizwa ilikuwa nayo ni siku ya mauzauza. Kabla kwanza ya ubatizo, nikamwambia jamani, mimi nina vitu vingi vya ajabu. Je, nitasali navyo? Wakauliza ni vitu gani? Ninayo mauchawi huko, magunia 4.5, nina mabegi mawili na kadogo ya mauchawi. Tena yale magunia 4 ni viungo vya binadamu kama vizimba, wazungu wanaita shingila, minofu ya watu ambao nilikuwa nimeibarika, miguu, vichwa, sehemu za siri za waume na wake, vitoto vidogo vyenye kukaa ambavyo vimekaushwa, mazeruzeru hawa ambao leo wanawatafuta zeruzeru kule kuzimuni underground, ngozi yake na mifupa yake vinatengenezewa simu, na mule ndani vyote vilivyokuwa vimeweka giza, kulikuwa na konokono, ile gamba la konokono lilikuwa linaleta giza, nikalitoa zile pembe nikazitoa, hilizi zote nikazitoa, hata vile nilivyokuwa nimevizika ndani ya nyumba yangu nikaviondoa, na yale ambayo nilikuwa nimeyavaa nikayavua nikayaweka humo.